Mnalia mpaka mnagaragara, mnalia mpaka mnashindwa kula, mnalia mpaka mnachanganyikiwa, mnalia mpaka mnaishiwa nguvu kwa kuondokewa na kipenzi chenu na ndugu yenu. Lakini hakika yule mwenzenu aliyeondoka, Mtume anasema sehemu tatu yeye huwa analia zaidi. Mtume anasema sehemu tatu ni ngumu zaidi kwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja sehemu hizo. Sema sehemu ya kwanza, wakati wanamsaula. Ukishakufa hizo nguo zako sio zako tena, lazima wakuondoe, lazima wakusaule. Na kama ulifia kwenye kitanda chako kile cha 6 kwa 6 kwenye godoro la Dodoma, uliwekewa shuka nzuri, uliwekea feni nzuri, maskini baibui leo linatolewa linawekwa juu ya msumari, kilemba kinatolewa, gagulo, kila kitu, unabaki wewe kama ulivyozaliwa. Alafu watu wanakugeuza wapendavyo kama maandazi yanavyogeuzwa katika bakuli la mafuta, shingo huku, mguu huku, mnyanyweni huku, msogezeni huku, shingo mwekeni hivi, mlazeni upande huu. Sehemu ile Mtume anasema ni ngumu zaidi kwa maiti. Maiti huwa analia sana, analia, anaita, e Allah, e Allah, e Allah, iko wapi thamani yangu? Uko wapi utu wangu? Uko wapi? Leo kwenye chumba changu ambacho nilikuwa nikilala mimi na mume wangu, alikuwa haingii mtu yoyote ila kwa idhini yangu. Hata wanangu niliowazaa walikuwa hawaingii, ila lazima wagonge hodi na niwaambie ingia. Nisipowaingia hawaingii. Hata kama mlango uko wazi, hawana ruhusa ya kuingia. Leo watu wameingia, tena wameingia si mmoja, wameingia zaidi ya mmoja, wameingia mpaka chumbani, wakaja kunitoa kwenye kitanda ambacho mimi nilikuwa nikijistiri na kulalia na mume wangu. Wakanitoa maskini, wakanilaza kwenye kitanda kingine cha kamba. Kitanda hicho hakina busati, hakina mto, hakina godoro. Kitanda hicho wallahi, lau ningepewa mimi wakati wa uhai wangu, hata jikoni nisingeweka. Kitanda kimeisha, kamba zake zimechakaa, kamba zinaanza kukatika. Leo watu wamenilaza na wananigeuza wapendavyo kama maandazi yanavyogeuzwa katika bakuli la mafuta, shingo huku, mguu huku, mnyanyweni huku. Basi Mtume anasema sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi, ni sehemu ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ya pili ambayo maiti analia sana ni wakati jeneza linaelekea kaburini, wakati wanaume wananyanyua jeneza kupeleka kaburini. Mtume akasema sehemu hiyo ni ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ngumu, sehemu ngumu, sehemu ngumu. Kama ni baba, kama ni baba, jeneza limewekwa kwenye mabega, watu wanaondoka kuelekea kaburini. Mtoto mdogo yule mwanao wa mwisho anakuja. Wakati huo jeneza lile limewekwa kwenye mabega, limeondoka kaburini. Mwanamke amejitahidi akasimama dirishani, akafungua pazia kuchungulia nje, kujua na kushuhudia kinachotokea na kinachoendelea. Akaliona jeneza la mumewe linaelekea kaburini. Mwanamke analia, msema mme wangu, mme wangu, mme wangu, ndio hurudi tena leo? Hiyo ndio safari? Mapenzi yako yako wapi? Yako wapi mapenzi yako? Nimekuzoea na kuhitaji, unaniachia watoto. Safari unayokwenda ni nzito, safari hiyo harudi mtu. Nyumba unayokwenda ni nyumba ambayo ina mlango wa kuingilia tu, mume wangu. Nyumba hiyo hawaingii watu, nyumba hiyo mlango ni mmoja tu, wanaoingia hawatoki. Na wewe leo unapelekwa katika nyumba hiyo, nitakuona wapi mume wangu wewe? Nitakujulia wapi hali yako? Mume wangu, unaniachia watoto hawa bado wadogo, nitaishije mimi? Mwanamke analia, machozi yanamiminika. Wakati huo mtoto mdogo kuliko wote anakuja sasa, amekaa miguuni, anashika miguu yako, anakwambia mama, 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 yuko wapi baba? Baba yuko wapi leo? Mama, hebu nitajie babangu alipo. Nimeshazoea asubuhi nikiamka lazima nimuone babangu. Hakika leo nimechoka, Nimetoka nje kumwangalia, sikumuona. Nimekwenda pale kwenye kahawa pale wanapochezaga pale wanapokaaga, sikumuona baba. Basi nikarudi nikakuta watu wamejaa barazani. Wakati narejea barazani, wenzangu wakaniita wakaniambia, njoo tucheze, tukae pamoja. Wamekaa na baba zao. Nikamwambia niachieni tafadhalini, mimi namtafuta baba yangu sijamuona, toka nimeamka sijamuona babangu. Sasa hakuna mwingine wa kunionyesha baba yangu ila ni wewe mama yangu. Sasa nakuuliza mama, nitajie, yuko wapi baba yangu leo? Yuko wapi baba? Mama analia, kisha anamwambia mwanangu, nyamaza, nyamaza mwanangu, yametufika. Wewe hauna baba tena, babako amekwisha kufa. Babako ndio huyo sasa hivi anapelekwa kaburini. Wewe sasa ni yatima mwanangu, wewe sasa ni yatima, na mimi mama yako ni mjane. Hivi baada ya eda, kwa nusura yake Mungu, labda kama nitapata mume mwingine atakuja kunioa, utakuja kuishi na baba mwingine. Siyajui hayo maisha yatakuwaje mwanangu. Mwanangu, tuko katika wakati mgumu, nyamaza, unaniliza, unaniumiza. Yule sio baba yako tena, yule ni maiti. Baba yako yule ameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baba yako hayupo tena mwanangu, nyamaza. Mama anampiga kwenye mgongo mwanawe, kisha anamwambia nyamaza tafadhali, nyamaza. Sasa sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi, anaita ee Allah, ee Allah, ee Allah, iko wapi thamani yangu? Uko wapi utu wangu? Leo mnanipeleka wapi? Leo mnanipeleka katika nyumba ambayo haina jirani, haina godoro, haina mto, haina feni. Nyumba hiyo, amali yako nzuri ndiyo godoro lako, amali yako nzuri ndiyo feni yako, amali yako nzuri ndiyo kufanikiwa kwako. Na mimi sina amali nzuri leo, huko nakoelekea nitakuwa mgeni wa nani leo? Basi Mtume akasema sehemu hiyo ni ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo maiti analia zaidi, wakati sasa anaingizwa ndani ya kaburi. Unaliona jene kaburi, umelazwa chali, unalitazama kaburi, unasema maskini ndio kituo cha mwisho hapa, tena ndio basi, nikipelekwa pale tena ndio basi tena, na hawa ndugu zangu baada ya muda wananiacha wanaondoka. Unalitazama jeneza kwa kuwa umelazwa chali. Jeneza, jeneza, wewe ndio uliobakia mwenzangu, wewe ndio wakunisaidia. Jeneza tafadhali usiniache. Jeneza nisogeze basi mimi mpaka pale tu, nisindikize. Jeneza linakwambia hapa na mimi ndio mwisho wangu, kule ni wewe na Mola wako. Basi Mtume anasema sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi. Tumswalie Mtume Muhammad. Umekwisha kufa, umekwisha kufa, umekwisha kufa. Watoto wako sasa wamekuwa yatima, watoto wako wamekuwa yatima, watoto wako wamekuwa yatima. Bahati mbaya tulionayo kina mama, tumewasahau kuwafanyia wema watoto yatima. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
alikula nao watoto yatima na aliwafanyia kila la huruma. Huyu ni Nabii Muhammad. Hakuishia kuwapa tu chakula, bali aliwaita, aliwabembeleza, akawapakulia, wakala mkono kwa mkono, na hali akiwabembeleza watoto yatima. Riwaya nyingine Mtume akasema hana dini yule asiyewafanyia wema watoto yatima. Nani kati yetu leo anayewakumbuka watoto yatima hapa? Nani? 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 Maskini tumewasahau, hatuna shida nao, hatuna habari nao, hatujui wanakula nini, hatujui wanalala vipi, hatujui mahitaji yao. Watoto yatima leo wanafukuzwa mashule, watoto yatima leo wanachokila hakijulikani, watoto yatima leo wanapita mitaani wanaokota makopo, wanakwenda kuuza kopo sijui kilo shilingi 200, 300. Wakati mwingine wanakutana na watu wenye nguvu wanawanyang'anya hizo pesa. Mtoto yatima hana nguvu, hana wa kumtetea, hana wa kumsaidia. Mtoto yatima Anaweza kupigwa na wenziwe akalia mwenyewe na akanyamaza mwenyewe, hana hata wa kumuuliza unalia nini we mtoto, nani amekupiga? Kosa lake nini huyu leo? Kuondokewa na wazazi katika dunia, hili ndiyo kosa lake. Tumewasahau, hatuna shida nao. Zipo riwaya nyingi, sina muda wa kuelezea namna gani Mwenyezi Mungu ameelezea namna ya kuwafanyia wema watoto yatima. Sisi leo imefikia mahala ndio kwanza watoto yatima tunawanyang'anya na kuwadhulumu mali zao. Wallahi wa billahi, tembeni kwenye majumba muone haya majumba haya ya watoto yatima. Watu wamechukua, wameuza, wamepiga hela, wanakwenda kuishi, wanakula samaki mzuri, wanaacha vitoto vinatembea, havijui vinaelekea wapi. Na kuna wengine tuko na watoto yatima ndani ya majumba yetu hapa hapa, lakini maskini hatuwajali, tunawasimanga, tunawasema. Wakati wa Mtume Muhammad wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Mtume Muhammad
Sallallahu sallallahu alayhi wasallam.
mmoja katika maswahaba yeye alirudi nyumbani akiwa mnyonge sana. Bwana huyu alipofika nyumbani alimwita mkewe. Pembeni kulikuwa kuna mtoto wake wa miaka 4, mtoto mdogo wa kiume, mtoto mdogo huyu. Mama yule, bwana yule alipomwita mke wake akamwambia, mke wangu, nimekuita, naomba unisikilize. Nina mambo matatu nataka nikwambie, nikufikishie. La kwanza, mtume wetu Muhammad ameshatangaza vita ya Badri na wenzangu wametangulia katika uwanja wa Badri, wamekwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mmoja tu katika wale watu ambao nimeomba ruksa kwa Mtume Muhammad niweze kurejea nyumbani nije kuyafanya mambo matatu juu yako mke wangu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniridhia, amenikubalia. Sasa natumia fursa hii kukufikishia. La kwanza, nimekuja kukuaga. Ukiona kimya basi ujue nimekwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwanza nimekuja kutoa taarifa ujue wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako, usije ukaona nimepotea. Sasa ujue nimekwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, nimekuja kuchukua silaha. Siwezi kwenda kule nikapigana kama sina silaha. Silaha nani wa kunipatia? Nani amenihifadhia? Wewe mke wangu ndio unajua wapi zinapohifadhiwa silaha zangu. Sasa nakuomba mke wangu, nenda katika mahala panapohifadhiwa silaha unapozihifadhi, ukachukue, uzibebe, uniletee, unikabidhi, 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 ili na mimi niwe katika wale wanaokwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili. La tatu, bwana yule akamtazama mwanawe, kisha akamtazama mke wake, akamwambia, mke wangu, la mwisho hili naomba uwe na subira, naomba uwe na subira hili la mwisho hili. Mimi ni mume wako, unanipenda na umenizoea. Naondoka leo nakwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, lakini usiku wa jana kuamkia leo, Mwenyezi Mungu ameniletea maono ndani ya usingizi wangu, na maono yenyewe ni haya: kama itafika magharibi, adhana ya magharibi ya siku ya leo, ukasikia adhana ya magharibi, ukaisikia adhana inaadhiniwa, na hali wewe sura yangu hujaiona, basi jua mke wangu, mimi nitakuwa nimeshaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naweza nikarudi na naweza nisirudi. Yakitokea hayo, yakithibiti, kama mimi leo nitaondoka huko na nisirudi, mke wangu huyu mwanangu atakuwa yatima. Nimeangalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakika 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 sikuona mtu mwingine yoyote ambaye atamfanyia wema mwanangu. Ikawa sitorudi, basi hakika huyu mwanangu atakuwa ni yatima. Sitaki mimi Mwanangu awe mnyonge eti kwa sababu ni yatima. Nataka ale kama alivyokuwa anakula, aishi kama alivyokuwa anaishi, avae kama alivyokuwa anavaa, ale kama alivyokuwa anakula, na alale kama alivyokuwa analala, afurahi, achangamke kama alivyokuwa anachangamka. Kuondoka kwangu mimi mke wangu katika dunia isije ikawa sababu, isije ikawa sababu mke wangu huyu, mtoto wangu akawa mnyonge kwa sababu ya kuwa yatima. Sitaki. Bwana yule akakabidhiwa silaha, safari ikaanza kuelekea katika uwanja wa vita ya Badri. Ndugu zangu, siku ile pale nyumbani pakawa pana huzuni pale. Mtoto yule alikuwa na kawaida ya kutoka na kwenda kucheza nje ya nyumba kwa majirani, lakini siku ya kutoka alikuwa kila anapokaa mama yake naye yuko miguuni. Swali lake kubwa aliyokuwa anamuuliza mama yake ni moja tu, mama, mama, hivi baba ndio harudi? Nimemsikia akisema kwamba atakuwa harudi, na mimi baba nimemzoea toka amenizaa, sijamsikia akisema uongo. Mama akawa anamtuliza mwanawe, anamwambia, mwanangu, fanya subira, tufanye subira. Kila mwenye kusubiri hakika yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema kwamba inawezekana, tusubiri mpaka magharibi ndio tutakuwa na uhakika, lakini pengine kabla ya magharibi ya saa Mwenyezi Mungu anaweza akajalia baba yako akaingia na tukafurahika na tukawa na furaha. Kwa hiyo tusubiri mwanangu. Ndugu zangu, mtoto yule akuondoka akawa yuko barazani, kawa anachora, mara anacheza mpaka adhuhuri kaingia. Hakika wakaswali adhuhuri ndani ya nyumba ile. Baada ya adhuhuri hawakuondoka, mtoto akawa yuko jirani mpaka alasiri kaingia, wakaswali alasiri. Baada ya alasiri, nyumba yao ilikuwa ipo karibu na njia ambayo maswahaba ndiyo njia hiyo wanaitumia kupita na kuenda katika vita ya Badri. Sasa maswahaba wakaanza kurejea kurudi kutoka katika uwanja wa vita ya Badri. Sasa mama yule na mtoto wake walitoka ndani, kwanza walikaa barazani, lakini mwisho akili haikuwatuma, wakasogea karibu na njia, macho yao akili zao wakawa wanaangalia katika wale wanaorejea kutoka katika vita ya Badri. Je, baba atarudi? Yuko wapi baba? Ndugu zangu, hii ndio ilikuwa kiu yao kubwa. Basi saa 10 hiyo, 11 ikaingia, baba hajaonekana. 11:30, 12 kasoro, mtoto akamkumbusha mama yake, mama, mama yangu, muda unakwenda, muda alioutaja baba naona unakaribia, sio dalili mimi, naona watu wengine wakirejea kutoka katika vita ya Badri. Sasa yuko wapi baba? Mama akaendelea kauli yake kumwambia, mwanangu, subiri, kila mwenye kusubiri hakika yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka saa 12 ikaingia na robo, jua sasa likawa linabadilika rangi. Kabla ya adhana ya magharibi, kabla ya adhana, hakika mwanamke yule alishindwa kuvumilia, subira yake ikafika mwisho. Alisimama mwanamke huyo akajitanda vizuri nguo yake, akasogea karibu na njia, akakutana na maswahaba ambao sasa wakiwa wanarudi, baadhi ya maswahaba wakiwa wanarudi kutoka katika vita ya Badri. Maswahaba wawili walikuwa wamefuatana wakiwa wanazungumza, wamechoka kutokana na ukali wa vita ile. Mama yule akawasimamisha wale maswahaba, akawatolea salamu na kisha akawaambia, tafadhalini, muda umekwenda, magharibi karibu inaingia, sina mtu mwingine wa kunipa amani katika moyo wangu ila ni nyinyi, lakini hakika nyinyi yote ni Waislamu na sisi kadhalika pia ni Waislamu, na sisi Waislamu tumehusiwa kwamba tunatakiwa tuwe tunasema ukweli. Sasa tafadhalini, ili nipate amani, naomba mnieleze ukweli.
Maswahaba wale wakamtazama mama yule usoni, wakisikiliza ukweli gani anaouhitaji kutoka kwao. Mama yule akaendelea akasema, nahitaji jambo moja tu, mume wangu, mume wangu, mume wangu fulani bin fulani yuko wapi? Simuoni. Wale watu wakatazamana usoni, yani kama wakawa wanatafuta jibu la kumfikishia mama yule. Baada ya hapo wakatazama chini, kisha wakawa kama wanatafuta cha kumjibu, cha kumwambia, kisha wakarudi wakatazamana tena. Alafu mmoja katika wale watu, katika wale maswahaba, akapata ujasiri, akamgeukia yule mwanamke akamwambia, mama, mume wako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mume wako ameshatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi tumemwacha mtume wetu Muhammad pamoja na baadhi ya maswahaba wakiwa wanawaandaa hao mashahidi waliotangulia akhera ili kuwasafirisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mama, Mwenyezi Mungu akujalie uwe katika wanawake wenye moyo wa subira. Mwanamke alishindwa kuvumilia, akaita kwa sauti ya juu, mume wangu, mume wangu! Kumbe ndio ulikuwa unaniaga, kumbe wakati unaniambia ilikuwa ndio unanifikishia ujumbe. Na mtoto naye pia akaja kushika kwenye miguu ya mama yake, akawa anaita baba, baba, baba. Maisha gani haya leo nitaanza kuishi bila ya baba yangu? Baba, nilikupenda na wewe ulinipenda. Baba, nilikuzoea na wewe ulinizoea. Baba, nilikuwa nikikuona na kukimbilia. Baba, ulikuwa ukirudi nyumbani kwanza lazima uniulize yuko wapi mwanangu, na ukiniona unanibeba, unanichumu, unachukua zawadi unanipa, kama ni matunda unamega kidogo, unanikatia, kama ni kwa kisu, kama ni kwa mdomo, kama ni kwa meno, kisha na mimi unanipa kipande na kula. Baba, baba, sikuoni tena. Baba, umeondoka. Ah, nitaishije katika nyumba hii mimi? Mama, maisha ni magumu, siyawezi maisha haya, bado mdogo mimi, nahitaji uangalizi wa baba na mama yangu, na baba ndio kiongozi wa nyumba, na leo baba yeye hayupo katika dunia, ametangulia. Mola wangu, Mola wangu. Mtoto yule akanyanyua mikono akasema, Mola wangu, naomba unijalie mimi na mama yangu tuwe katika watu wenye moyo wa subira. Ndugu zangu, mama yule akalia, akaingia ndani akawa analia. Usiku ule wakashindwa kupika, wakashindwa kula, hawakuweza kula. Siku mama akaanza kulia, akawa analia sana, hata siku ilipoingia wakalala mpaka alfajiri. Kwa kweli hali ya huzuni ikatawala ndani ya nyumba ile, japo baadhi ya watu walikuja wakawafariji, lakini hiyo haikufanya iondoe huzuni iliyokuwa ndani ya moyo wao. Hakika nyumba ikatawaliwa na huzuni. Waliishi katika hali ya taabu hiyo hata eda ikaja ikamalizika. Baada ya eda, mama yule akaja akaolewa kwa mujibu wa sheria. Alipoolewa, mtoto yule akasema, baba yangu wa kunizaa ametoweka katika dunia. Baba yangu alikwenda katika vita ya Badri, lakini hakurudi. Lakini Allah umemuondoa baba yangu aliyenizaa. Wewe Allah ndio umeniletea baba yangu huyu wa kunilea. Wewe ndio Allah unafanya lile upendalo, unafanya lile ambalo wewe unaamua. Hii ni kadari Allah umeniletea juu yangu mimi na mama yangu. Basi Allah, naahidi na nakuahidi na naahidi mbele yako wewe Mwenyezi Mungu mtukufu, kama nilivyoishi na baba yangu yule mzazi aliyenizaa, hakika hivyo ndivyo nitakavyoishi na baba yangu huyu wa kunilea. Sitambagua eti kwa sababu mimi hakunizaa. Ndugu zangu, mtoto yule hakumtenga baba yake, hakumdharau, akampa mapenzi na hadhi na heshima kama ile aliyokuwa amempa marehemu baba yake. Sasa siku ya pili baba yule ametoka kwenda kutafuta chakula, anarudi akiwa amekamata mfuko. Mtoto amekaa, akamwona baba yake kwa mbali amekamata kifurushi. Mtoto akatoka mbio kumkimbilia baba yake huyu wa kulea, Ili ampokee. Mtoto mbio akawa anakimbia. Alipofika karibu anataka kumpokea, baba yule akarudisha mkono wenye kifurushi nyuma, akanyanyua mkono wake akampiga ngumi mtoto yule. Mtoto akadondoka chini. Mtoto aliponyanyuka akajua labda ni bahati mbaya, labda baba atakuja kuninyanyua, labda pengine baba kuna jambo limetokea. Mtoto akawa anasubiri, baba akamwona anaondoka na kifurushi chake, hana habari. Mtoto akaanza kushangaa, baba, nimetoka mbio kuja kukupokea baba, leo baba unanitandika ngumi, nimekukosea nini baba yangu? Kosa langu liko wapi? Mbona baba yangu yule hakuishi, sikuishi naye hivyo? Mbona baba yangu yule alikuwa akiniita, yeye ndo alikuwa akiniona ananiita, kisha ananibeba, kisha ananichumu. Ah, baba, leo baba, hata siku ya pili haijafika, ya tatu haijafika, siku ya pili hali inaanza kuwa hivi. Baba yangu, mbona unanitia unyonge? Mbona unanihuzunisha? Mtoto akaanza kulia, akachukua nguo yake, shati lake, akapangusa machozi, kisha akaja kukaa barazani, akajinamia, akawa analia, na huko akawa anaita baba, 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 babangu nakukumbuka, babangu napata unyonge kwa haya yaliyotokea, baba napata shida. Siku ya pili tu mama yangu kuolewa, lakini sasa tayari nimeshaanza kukumbuka maisha niliyokuwa nikiishi na wewe baba yangu. E Mola wangu, sina mwingine wa kunisaidia, wewe ndio wa kunisaidia. Ndugu zangu, bwana yule alishindwa kudhibiti ile husuda yake juu ya mtoto yule. Bwana yule akaanza kumchukia yule mtoto, yule baba wa kulea akaanza kumchukia mtoto yule. Basi ikawa mama akikaa na bwana akikaa, mtoto akija anafukuzwa, na wewe toka hapa. Mtoto ananyanyuka na kwenda kukaa pembeni. Chakula kikipakuliwa anaambiwa wewe subiri, chakula baadaye. Wanakula, wakati mwingine chakula kinamalizika. Maskini mtoto anakuja kuchukua chakula, anakomba komba, ashibi, anakunywa maji, kisha anaenda uani, anaanza kulia huku anasema, ee Allah, ee Allah, naomba uniondoe na mtihani huu. Mimi mtoto yatima, sina pa kukimbilia mimi, sina wa kunisaidia mimi, nani wa kunisaidia, nani wa kunisaidia? Ndugu zangu, ikawa mtoto yule sasa akawa anapigwa bila ya sababu. Mtoto akawa anapigwa tena, akawa anamvizia yule mama anapoondoka, bwana yule akawa anamkamata mtoto yule anampiga mpaka anamtoa alama, mpaka akawa anamtoa kufanyia makubwa kuliko haya. Mtoto akawa anaogopa kumwambia mama yake. Maskini mtoto akawa na vidonda mgongoni. Mtoto yule sasa akawa aogi, mtoto akawa mchafu, shati lake likawa limetoboka, kaptula yake ikawa imepasuka. Mtoto akaanza kuzofu kwa njaa, mtoto akaanza kuichukua nyumba yake, akaanza kuichukia nyumba yake. Siku moja mtoto yule akazunguka nyumba, nyuma ya nyumba kulikuwa na shimo, miguu yake akaichukua akaingiza ndani ya shimo, akakaa, akawa anaita baba, baba, baba yangu uliyenizaa, baba yangu nakuita, japo unisikii, lakini Allah ananisikia. Baba ulinipenda baba, na mimi nilikupenda baba, ulinizoea na mimi nilikuzoea. Maisha yale baba yamepotea baba. Nakumbuka ahadi ambayo wewe ulimwahidi mama yangu siku ile kwamba nitakapoondoka katika dunia mimi nitakuwa yatima. Basi nile kama nilivyokuwa nakula, nilale kama nilivyokuwa nalala, asinifanyie ubaya. Ile ahadi baba imepotea. Haya ndiyo maisha baba ulioniachia. Tazama leo nakosa chakula, napigwa bila ya sababu. Tazama nyuma ya mgongo wangu na vidonda baba, na hivi vidonda nitaondoka navyo akhera kwa Mola wangu. Vidonda hivi vya dhuluma, vidonda hivi vya kupigwa, napigwa bila ya makosa. Kosa langu ni nini? Kuondokewa na wewe baba yangu. Baba, ungekuwepo usingekubali. Wallahi mama ameshindwa kutekeleza ile ahadi, mama yangu ameshindwa kutekeleza ile ahadi. Ahadi ile imepotea baba. Baba yangu, natamani wallahi wa billahi nije niishi kaburini, Allah nifungulie mlango wa kaburi niingie, tuje tuishi pamoja. Bora ya maisha ya kaburini ya kuishi na baba yangu mzazi kuliko kuishi na baba yangu wa kulea nikiwa katika huku maisha ya duniani.
E Allah, e Allah, akanyanyua mkono akaomba akisema, e Mola wangu, nijalie mimi niwe katika moyo wa subira. Ndugu zangu, mtoto yule akaingia ndani akalala, akachukua maji akanywa, akaingia kitandani akalala. Hana nguo ya kujifunika, ulikuwa ni wakati wa baridi. Akachukua shati lake bovu akajifunika, akalala. Usingizi ukampitia, akaamka alfajiri akaswali. Aliposwali akatoka nje akiwa mnyonge. Alikuwa na kawaida ya kwenda kucheza kwa wenzie, siku hiyo alishindwa kwenda kucheza. Akatoka akawa anazunguka zunguka pembeni mwa nyumba, anatafuta tafuta labda ataokota kitu cha kuweza kula. Hakupata kitu cha kuweza kula. Njaa mtoto yule imemshika, akasogea sogea pembeni, akaenda jikoni, akakuta chakula kilichokuwa kimepikwa kimeanguka anguka. Mtoto akaokota okota kile chakula akaanza kutafuna tafuna, kisha akachukua na maji akanywa, akanyanyua mikono akisema, alhamdulillah, hii ndio riziki ambayo Allah amenikadiria kwa siku ya leo. Mtoto yule ilipofika alasiri akasema, ee Mola wangu, bora nikafie porini kuliko kufia katika nyumba ya watu wabaya wenye roho mbaya kama hii. Bora nikafie porini, nimeshindwa, siwezi. Maisha haya yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, siwezi. Kwa kweli mtoto yule, ndugu zangu, ilipofika baada ya swala ya magharibi akaondoka, hana viatu miguuni, miguu yake ina vumbi, hana viatu, kaptula yake imepasuka, shati lake limetoboka. Akaanza kutembea, anakoelekea hakujui wapi anakoelekea, lakini akasema huko ninakoelekea Allah ndiyo atakayeniongoza njia. Mtoto yule akaondoka, hakumwaga hata mama yake. Mtoto aliondoka yule, aliondoka. Alipofika njiani akanyanyua mikono akasema, ee Mola wangu, ee Mola wangu, mimi naondoka, nimeshindwa kuishi na watu wabaya hawa, ninakokwenda mimi sikujui, lakini Allah wewe ndio unakujua, wewe ndio kuniongoza njia, Allah wewe ndio kunifikisha sehemu salama ninakoelekea. Mimi Allah, safari yangu nakukabidhi wewe Allah. Allah wewe nakukabidhi, mimi ni mtoto yatima, sina pa kukimbilia, mimi ni mnyonge, mimi ni dhaifu, na Allah wewe ni wa wanyonge, Allah wewe ni wa wenye nguvu, Allah wewe ni wa wote. Allah mimi nakukabidhi safari yangu iko mikononi mwako, Allah ndio utakayeniongoza njia. Inshallah kama nitaliwa na wadudu, kama nitakufa, basi hiyo ndio kadari Allah ulionikadiria, lakini Allah mimi siwezi kuishi ndani ya nyumba hii. Mtoto yule akaanza safari na sasa akaanza kuondoka. Ndugu zangu, alitembea mpaka usiku kaingia, usiku mkubwa sana, kaingia polini. Pori lilikuwa na wanyama.